Sana ya kusema katika hilo eneo bila hata kusubiri maswali yenu ambayo najua tu lazima mngeniuliza. Moja, kulikuwa na ajali mbaya sana ambayo watu wangeweza kuokoka kama pasingekuwa na uzembe. Ajali ni ajali na wala mna mtu ambaye analaumu ajali. Ajali zinatokea na ajali ni nyingi. Tatizo lililopo hapa ni uokoaji, kwamba watu wetu wamepoteza maisha zaidi ya watu 19 kwa sababu tu ya uzembe katika uokoaji. Na vyombo vya habari na watu mbalimbali wamekuwa wakitaka angalau hatua za kiuwajibikaji ziweze kutokea, lakini hakuna hatua yoyote ya kiuwajibikaji ambayo imetokea mpaka sasa hivi. Juzi imetoka ripoti ya idara ya uchunguzi wa ajali za ndege. Jana msemaji wa serikali ameikanusha hiyo ripoti kwa kusema kwamba ipuuzwe. Kwanza nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba ile ripoti ni ya serikali, ni ripoti ya idara inayojitegemea ndani ya Wizara ya Uchukuzi inayohusu ajali za ndege. Kila nchi ina idara kama hiyo duniani kote. Tanzania imeweka saini mkataba wa usalama wa anga duniani. Ajali yoyote inapotokea ndani ya muda fulani, kila taifa linatakiwa kutoa taarifa kwenye taasisi za anga za kimataifa. Na ile taarifa ya investigation unit ya Wizara ya Uchukuzi ni taarifa ambayo imetumwa kwenye taasisi za kimataifa na iliyosambaa imetoka huko kwenye taasisi za kimataifa. Kwa hiyo msemaji wa serikali anapokanusha jambo ambalo yeye binafsi anajua ni la kweli, ni la serikali, inashangaza sana. Na badala ya kuwafuta machozi watu ambao wamefiwa, tunawatia hasira zaidi. Tunawatia hasira zaidi. Kwamba unawezaje kukana taarifa ambayo serikali imetuma kwenye vyombo vya kimataifa? Unawezaje? Kwamba umeona Watanzania ni wajinga sana, hawawezi kung'amua hili. Na hizi taasisi za kimataifa zinaajiri watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Kuna Watanzania mule, na huwezi jua, unaweza kukuta labda ndani ya watu ambao wameajiriwa huko ni ndugu zao wamefariki katika ile ajali. Sasa unawezaje ukatoka tu na kusema taarifa hii sio? Na nimemchallenge jana msemaji wa serikali kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao tulisambaza ile taarifa. Kama yeye anaamini kweli ile taarifa ni ya uongo, sio ya serikali, haijatolewa na serikali, kama anaamini kweli anipeleke mahakamani leo. Ni taarifa ya serikali. Na nimemwona tena leo msemaji wa serikali bila aibu anatishia vyombo vya habari vilivyoandika kuhusu taarifa hiyo, kwamba sio anasikitishwa, yeye ndio msajili wa magazeti, kwamba anataka kuyafungia magazeti kwa kuandika kitu ambacho yeye mwenyewe, waziri wake na everybody ndani ya serikali anajua ni cha kweli. Mimi ujumbe wangu kwa msemaji wa serikali ni bora akae kimya. Watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Hata kama alikuwa amekufa mtu mmoja tu, achana na watu 19. Basi kama hamwezi kuwajibishana, hata kusema sorry, kwamba serikali haiwezi kutoka ikasema we are sorry, tulilala kazini, we are sorry. Hilo nalo lina uzito. Mnataka, I don't understand. I really don't understand.
Come out, say sorry. Baada ya kuzunguka zunguka tu. Me, I challenge the government. I challenge msemaji wa serikali. I challenge anybody in the government. Atoke aseme kwa uwazi taarifa ile si ya kweli, si ya serikali, sijui haina muhuri, bla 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 za kijingajinga. Wamwambie DPP anipeleke mahakamani. Mimi na I'm telling you, waandishi wa habari, ile taarifa ni ya serikali na serikali imeituma kwenye vyombo vya kimataifa vinavyohusiana na usalama wa anga, na kama serikali haiwezi kuwajibisha watu waliofanya uzembe katika uokoaji wa wananchi wetu, at least iseme wananchi, samahani, tulikosea, tulilala kazini. At least wa say sorry. At least. Na sio hizi kona kona zingine. Na sitarajii kusikia hizo kona kona zingine tena. Come out, say sorry. Watu wamekufa kwa uzembe, watu wangeweza kuokolewa. Just say sorry. Asanteni sana. Kama mna maswali, kama hamna, tuendelee na mambo mengine.
Waandishi, maswali mengine kwa kiongozi.
Asante.
Upo, jitambulishe jina, chombo.
Mimi naitwa Ukelo Francis, natokea The Chanzo. Mheshimiwa, mimi na maswali kadhaa na maswali yangu yanatokea kwenye hili sakata la mradi wa Dege Eco Village wa kule Kinondoni. Mwenyekiti, nitafahamu kwamba wewe uliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC, na kwenye hiyo kamati ulipata nafasi ya kupitia huu mradi kupitisha na ukaenda kutekeleza. Sasa nataka kufahamu kwamba kabla ya kupitisha huu mradi mlijiridhisha kwamba yale yalikuwa matumizi sahihi ya zile pesa ambazo ni kama takriban trilioni 1 na kadhaa. Swali langu la pili nataka kufahamu labda unaizungumzaje hatua ya NSSF ambayo walitoa tarehe 22 mwezi wa 10 ya kutafuta mzabuni ambaye anaweza kaununua ule mradi kwa ajili ya kuendeleza, na mpaka sasa nadhani tayari watakuwa wameshapata, japo taarifa bado hatujaipata. Ilikuwa kwamba ni mwisho tarehe 14, kwa hiyo wameshampata huyo mtu, lakini taarifa bado haijatolewa. Sasa nataka kufahamu kwamba unaizungumzaje hiyo hatua, nadhani itakwenda kuokoa zile pesa ambazo zimepotea kwenye ule mradi. Na swala la mwisho nataka kufahamu kwamba ACT imekuwa mstari wa mbele sana kuzungumza haya masuala ambayo yanahusiana na mashirika ya hifadhi, masuala ya bima ya afya, lakini kwenye hili swala mmekaa kimya. Sasa nataka kufahamu kwa nini mmekaa kimya. Asante.
Asante. Fine, ni swali ambalo liko nje ya ajenda, lakini nitalijibu kwa ufupi sana kwamba swala la mradi wa Kigamboni wa Dege Eco Village ni swala la land for equity. Mwekezaji na mfuko wa hifadhi ya jamii walikubaliana kwamba ardhi iwe mtaji. Of course, namna ambavyo linaandikwa ni kana kwamba ardhi ilinunuliwa, kulikuwa kuna fedha iliyotoka NSSF kununua ardhi. Land for equity haiendi hivyo, ni misconception tu kwamba land for equity unakuja hapa, nataka kujenga hapa, ardhi yangu hii, mimi utanipa asilimia hii. Kwa hiyo calculations zilivyofanywa ndio zikaleta hayo ambayo naeleza. Na sisi it's very simple kwamba kama kuna jambo ambalo linaibuliwa na linaonekana lina mashaka ya kirushwa, ubadhirifu na kadhalika, hatua lazima zichukuliwe. It's so simple kwamba kama uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba kuna tatizo la kiubadhirifu, hatua zichukuliwe. There is no kona kona. Kwa hiyo kwenye swala hilo na mengine yoyote yale, kama uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba kuna upotevu wa fedha, hatua zichukuliwe. Lakini kwa uelewa wangu mimi ni swala la land for equity, ni misconception ambayo sasa sio wajibu wangu mimi kuielezea, ni wajibu wa wahusika kuielezea. Na kama NSSF wameamua kuuza ule mradi, tutaona hiyo value itakayopatikana kama itarejesha fedha ambazo zimeshatumika katika mradi kama huu. Asante sana.
Kuna mwingine jamani?
Yeah.
Swali, karibu.
Asante. Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM. Na maswali mawili. La kwanza kuhusiana na hii ripoti ambayo umesema umeigusia hapo. Zitto, kama wewe ungekuwa na Wajibu wa kuwajibisha, ulitaka nani awajibike?
Mimi sio mwajibishaji.
Hilo la kwanza, hilo la kwanza.
Ngoja kwanza, mimi sio mwajibishaji. Muhimu tu ni kwamba tuheshimu watu ambao wamefariki na watu ambao wamefiwa. Na kuna ngazi mbalimbali utaziona kwenye hata hiyo ripoti ambayo serikali inaikana. Kuna ngazi ya kutoa taarifa kati ya muda wa ajali na kutoa taarifa kwenye chombo cha uokoaji. Kuna watu wanahusika hapo, ina maana watu wa airport ya Bukoba kuwajulisha watu wa chombo cha uokoaji wa bandari ya Bukoba. Kuna muda kati ya taarifa kupatikana na boti la uokoaji kufika eneo la ajali, ambao kwa mujibu wa ile taarifa ilichukua masaa 4, sio zaidi ya masaa 4. Na hata baada ya hayo masaa 4 boti limefika, halina hewa ya oxygen, halina mafuta. Sasa hapo kuna ngazi ya uokoaji. Kuna ngazi ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, kwa maana ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera na timu yake nzima, RPC, sijui mshauri wa jeshi wa mkoa, sijui RSO na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa mwenyewe ni kwamba kulikuwa kuna mawasiliano kati ya pilot na airport kwa zaidi ya masaa 3 toka ajali. So haya ni mambo ambayo ni ngazi kwa ngazi tu. Muhimu ni kwamba, na hatutaki kukamata mtu uchawi, tunataka mambo yasijirudie. Kwa hiyo hatua ambazo zinazopaswa kuchukuliwa lazima, na hatutaki aonewe mtu, hatutaki aonewe mtu. Tunataka hatua zichukuliwe kutokana na namna ambavyo ripoti yenyewe inaonyesha. Katika hali ya kawaida, baada ya ripoti ile, mimi nilitarajia waziri wa mambo ya ndani angekuwa ameshaandika barua kwa rais kwamba we slept on the job, I'm sorry, I'm out. Tulitarajia waziri wa uchukuzi, kwa sababu ndio ripoti inatoka kwake, angeandika barua. Na kuwajibika sio dhambi. Unaweza kuwajibika leo, kesho ukaendelea na shughuli nyingine. Mzee Mwinyi aliwajibika in 70s, akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muhimu hapa ni kwamba na to some of us, angalau kukubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na kuomba radhi is enough to some of us. Kwa sababu ukishakubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na ukaomba radhi, next time hautafanya uzembe tena. And that's why I'm saying just say sorry, we move on.
Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili liko nje kidogo. Tumeona kinachoendelea Zanzibar. Wewe kama kiongozi wa chama, baadhi ya viongozi wako wamekuwa wakilalamikia kuto kushirikishwa kwenye teuzi na vitu vingine, hadi kufikia pahala kutishia kwamba mtajitoa kwenye serikali ya muungano. Hii likoje, Zitto?
Kamati maalum ya chama Zanzibar imekutana na tuna kazi ambayo tunaendelea nayo ya kushirikisha wananchi, wanachama wetu katika matawi yote 600 plus ya Unguja na Pemba, na taarifa rasmi mtapewa, kwa sababu tumeshatoa taarifa rasmi kuhusu hili. Ni jambo ambalo linaendelea, tunaendelea kulifanyia kazi na tutawapa taarifa rasmi.
Asante.
Asante. Maswali yameisha, turuhusu kiongozi. Malela, karibu.
Unajua umekuwa mrefu, huoni watu.
Angalau Malela, turudi kwenye ajenda.
Malela, basi sogea kidogo.
Mheshimiwa Zitto, kwanza niseme nimekuja sikuja kwa ajili ya issue ya ndege. Nimekuja kwanza kuona ofisi ya ACT ambayo binafsi imeletea ugomvi sana, sisemi na watu gani, lakini hiyo moja. Pili, nimekuja kukusalimia sababu ukiacha Zitto shughuli zake kama kiongozi wa chama mkubwa, na mimi kama mwandishi wa habari pia ni marafiki binafsi, sijaona naye siku nyingi, kwa hiyo nimekuja kusalimia.
Mimi nataka kwa faida ya waandishi vijana wajue, mwandishi wa kwanza kuniandika kwenye gazeti ni Martin Malela.
Makofi kwake.
Swali langu Mheshimiwa Zitto, ile imeisha. Swali langu ni na maswali kadhaa kuhusu, umezungumzia kuhusu ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi ambayo ni very sensitive.
Karibu bwana.
Nimekuta juzi kuna chama kimoja kimelalamika kwamba Kama tutafika 2024 25 na kama hakutakuwa na utekelezaji hasa wa tume huru ya uchaguzi, huo uchaguzi hautafanyika. Unachokizungumza wewe pia kinafanana na hicho kwamba nataka kupata ratiba ya utekelezaji mapendekezo ya kikosi kazi ili ikifika 2024 na 25 tusiingie kwenye uchaguzi ukiwa na mazingira yale ya wakati huo. Hoja yangu kwamba nini mnafanya, kwa sababu uzoefu unaonyesha mtatoa tahadhari, mtatoa tahadhari 2023 hiyo, mtatoa tahadhari 24 hiyo, tunaingia serikali za mitaa, tunaingia uchaguzi mkuu 2025. Nataka kujua nini na nyinyi mtafanya.
Asante. Kwanza hapo nijibu, nakuja swali la pili.
Hilo kwenye upande wa ziara.
Utakuja ili nisahau. Uzee tena sasa hivi tunazeeka, kwa hiyo ni muhimu tunini. Kwanza sisi kama chama hatuamini kwenye kutoa ultimatums. Sababu tunajua ultimatums zimeshatoka sana huko nyuma. Nakumbuka 2019 kulikuwa na maneno kama hayo hayo, uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi ukafanyika na watu wakashiriki kwenye uchaguzi na yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo uongozi hautaki kutoa ultimatums. Uongozi unataka kufanya engagements ili muweze kuyafikia yale ambayo mnataka kuyafikia. Kwa hiyo sisi kama chama tunafanya engagements, na moja tumetoa kauli kama hivi. Tulikuwa Ruangwa tukatoa kauli rasmi na mliandika kwenye vyombo vya habari, na nashukuru sana wanahabari wengine mpaka mliweka kama story kubwa kabisa ya mbele kuhusiana na utekelezaji wa kikosi kazi. Kwa nini tulisemea Ruangwa? Kwa sababu ndiko ambako waziri mkuu anatoka, ndio jimbo la waziri mkuu, na yeye ndio mkuu wa shughuli za kisiasa na kiuchaguzi katika nchi. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kufanya engagement kwamba ni muhimu haya mambo tuyafanye ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri. Kwa hiyo jibu langu kwako mimi ni kwamba sisi tutaendelea kufanya engagement. Sisi hamtatuona tunakuja kwenu kutoa vitisho kwamba uchaguzi hautafanyika, sababu tunajua hatuwezi kuuzuia huo uchaguzi. Watawala wakitaka uchaguzi ufanyike utafanyika, sababu tumetoka huko, tulisema hivyo huko nyuma na haikuwa. Na ndio hilo watu wanasema kwamba ukitumia njia zile zile kutatua tatizo lile lile, lakini tatizo lile haliishi. Maana ni kwamba huna maarifa mapya ya kuweza kufanya. Kwa hiyo tunadhani kwamba kazi kubwa ambayo lazima tuifanye sisi kama chama cha siasa ni engagements, ili kuifanya serikali na kukifanya chama tawala kielewe kwamba mageuzi ni kwa faida ya sisi sote, sio kwa faida ya upinzani peke yao au kwa faida ya watu walioko serikalini peke yao. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi ni kwamba tunaomba, tunasisitiza serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi. Mapendekezo ya kikosi kazi yakitekelezwa yanaenda kujenga siasa za wote kwa maslahi ya wote. Mazingira ya sasa yakibakia, tunajenga siasa za maslahi ya chama kimoja ambacho kiko madarakani. Na ili nchi iweze kwenda vizuri, ni muhimu kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote.
Swali langu la pili, umezungumzia ziara na matatizo mliyoyakuta. Katibu mkuu wakati ameenda amefanya ziara kule, alikuja na matatizo hayo hayo, bei ya korosho chini, tembo, sijui migogoro ya ardhi na kadhalika. Lakini na kiongozi umekwenda pia umekutana na hali hiyo hiyo. Sasa sijajua tu mwisho wa siku tunakuja hapa tunazungumza, lakini kama wanavyotoa tahadhari kwamba kule kuna hatari ya kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe, na waandishi wa habari inabidi walijue hili. Hii kitu kidogo very, sio kidogo, very serious.
Yes.
Mnafanya nini kama chama? Mnafanya
Tumechukua hatua safari hii. Tumelitazama hilo la kwamba katibu mkuu alikwenda mwezi Januari, akaenda tena mwezi uliopita, na sisi na mimi nimekwenda juzi pamoja na timu yangu. Mambo bado ni yale yale. Kwa hatua ambayo tumeichukua sasa hivi, tumeandika barua rasmi kwa waziri mkuu na tumeipeleka hiyo barua jana, na waziri mkuu ameipokea, amenithibitishia kwamba ameipokea. Kwa hiyo haya ambayo tumeyaeleza hapa hatujayasema tu kwa waandishi wa habari, bali pamoja na mengine ya ziada Tumeandika kwenye barua ambayo tayari tumeshaifikisha kwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuibua masuala yote haya ambayo tumeyaeleza, masuala ya migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji, masuala ya tembo kuvamia ardhi, masuala ya fidia kwa mradi wa LNG, masuala ya malalamiko ya watu wa chumvi, masuala ya madini na faida zake kwa kata za Mandawa na Kiranjeranje wilaya ya Kilwa, na masuala mengine yote ikiwemo haya ya utawala bora ambayo tumeyakuta ndani ya jimbo lake. Yote tumeandikia barua na barua imeenda rasmi jana ofisi ya Waziri Mkuu, na mimi binafsi Waziri Mkuu amenithibitishia kwamba ameipokea barua yetu.
Waandishi, yameisha maswali? Tumemaliza.
Swali mimi.
Ndio.
Mheshimiwa Zitto, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Jina.
Mimi ningependa naitwa Amani Hamisi, Amani Mjege kutoka Mlimani TV. Kuna siku za hivi karibuni, siku za nyuma tumepokea mkopo mamilioni ya dola kwa ajili ya kuendeleza mradi wa bonde la mto Msimbazi, lakini kumekuwa na maswali mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali wakihoji kwa nini tunazidi kupokea mikopo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, kwamba hatuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata pesa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya namna hiyo.
Swali zuri. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa use other people's money. Kama kuna mahala kuna fedha ambazo ukizipata unaweza ukafanya shughuli zako za maendeleo, zitumie hizo, afu zako zitumie kwa ajili ya shughuli zako zingine. Ndio hiyo msemo wa use other people's money. Lakini nafahamu ni kwamba mradi wa Msimbazi ni mradi wa muda mrefu, ni mradi ambao ulianza toka mwaka 2017 kama nakumbuka vizuri, na nadhani hii ya sasa ilikuwa ni mwendelezo tu wa kuweza kulikamilisha jambo hilo, lakini pia tunafahamu kwamba Msimbazi imekuwa na matatizo muda mrefu. Kwa hiyo tuombe tu kwamba mradi huu kweli utekelezwe, isije kuwa ni maneno kama maneno mengine mengine. Nadhani hilo ndio jambo la msingi zaidi la kuweza kuzingatia katika mradi wa Msimbazi, kama utatekelezwa kwa namna ile ambavyo umekuwa design. Sisi mwaka 2019 tulifanya mazungumzo na watu wanaokaa kwenye bonde la Msimbazi na waliibua masuala mazito sana ambayo kama yakitekelezwa kwenye huu mradi kwa hakika itasaidia sana, utakuwa mradi mmoja mzuri sana. Asante sana.
Swali Tumemaliza.
Tumemaliza?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.